Mimi mama nakuita muda wote, mbona hata uniitikii?
Ushaanza, si ushakuja na jipya lipi? Baada ufikirie ni jinsi gani hela inavyotafutwa, unakuja kila siku mama, mama, kuna kitu nataka. Aya, nakusikiliza.
Yaani mama muda wote tu unaongeleaga masuala ya kutafuta tafuta. Wewe utatafuta vingapi bwana? Ah. Mimi nimekuja hapa na swala moja la muhimu, naomba unisikilize. Mtu una chati una chati.
Aya, nakusikiliza.
Mimi nimeenda kule kwa mke wa kaka. Nikawa nimepita kule niende nikawasalimia.
Ulipata nini nawe kule?
Mimi nimeenda kuwasalimia, si tuna mtoto wetu kule.
Ehe, haya nipe habari.
Sasa nimefika pale nikamkuta yule mama yule dada. Yaani nakwambia kajilegeza, naumwa, naumwa.
Basi afe kama anaumwa.
Yaani nakwambia mimi sasa na mimi nikawa namnyenyekea sasa. Pole mama, pole mama. Naumwa mwanangu, roho inataka itokee huku, ubongo unataka uchomokee nyuma. Yaani nikasema huyu mama ajui. Sasa kumbembeleza eti kumbembeleza kumbembeleza, kaniwashia moto,
Kuashia moto wa nini tena?
kanijibu vibaya, kanitukana, kanidhalilisha, kanitoa shombo.
Wewe umeenda kumsalimia mtoto alafu anaanza kukutukana.
Yaani kanitukana yule mama, yaani hapa mimi na kinyongo hajui.
Yaani anijui, ananitafuta huyu mama, ananitafuta tena, ananitafuta kweli kweli. Kwa nini anitukanie mwanangu? Na wewe umezidi kutembelea tembelea watu wasiojielewa bwana mwanangu, umezidi. Ah.
Yaani tatizo mama, wewe muda wote ulikuwa unawaza biashara. Haujali hata hisia zangu, usijali hisia zangu. Ndio maana uliachwa.
Please, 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 naomba nipokee simu kwanza.
Ah. Muda wote mtu mimi nachukia, mimi nachukia.
Halo.
Dada yangu, huyu mama sio ametuitia nini?
Mdogo wangu. Bosi mwenyewe kichefuchefu anajiita bosi. Sisi mafukara hatuna kitu, tumsikilize mdogo wangu.
Haya, ngoja tumsubiri.
Na muda mwanaye kafikishia ujumbe alivyokuja nilivyomwambia nyumbani.
Hatuwezi jua dada.
Haya, maskini huu Mungu.
Sasa hivi.
Salama.
Salama.
Bora ulipokuja.
Hivi hizi habari ninazozisikia ni za kweli au
Habari gani hizo mama?
unajifanya ujielewi, si ndio?
Hapana.
Nimesikia binti yako unamwozesha. Sasa kila alichokitafuta mwanangu, iwe nyumba, iwe gari, iwe chochote, ni mali yangu mimi. Si umenielewa?
Ndio.
Kama umemwozesha binti yako aondoke aende kwa huyo bwana aliyompata. Akimuingiza pale ndani yule bwana unayemwozesha, tafadhali ndakachokuja kitu kukifanya hutoamini maisha yako. Si umenielewa?
Sawa.
We Mgandu, Mgandu, utaletea funguo ya gari, mimi natangulia huko nje niletee funguo.
Ipi dada yangu? Tunadharaulika kwa sababu ya maskini tu na pesa zake. Dada yangu, huu maskini ndo tunadharaulika namna hii?
Mdogo wangu.
Mtu anakuja kutufedhehesha kisa mtu na pesa zake. Kama vipi mtoto wetu amwachie nyumba yake?
Mdogo wangu, lakini kukanisha ni mema. Mema nilikataa mimi kuingia kwenye ule ukoo, nilimkataza. Akaona wale ni matajiri, hatapata mwanaume tena duniani. Kwa nini tunadhaulika namna hiyo mdogo wangu? Kwa sababu ya ufukara mdogo wangu.
Basi dada ya kumwachia Mungu, tuondoke zetu.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Nzuri.
Marahaba mwanangu mzima. Upo poa? Niambie mwanangu.
Mamangu we. Juzi katika pita pita zangu kwa nikakutana na Danema. Kuna taarifa amenipa zimenishtua. Yaani mpaka sasa hivi siko sawa.
Taarifa gani tena mwanangu?
Hivi kumbe shemeji alifariki kweli?
He, shemeji yako amefariki muda tu, mbona kila mmoja anajua?
Mimi nilikuwa sijui.
Oh, pole.
Alafu sasa amesema nisimwambie baba wala mama.
Ndio maana mimi nikakuita wewe mamangu mdogo nikwambie.
Wewe usimwambie dada, utamvuruga.
Hivi mamangu anaumwa, nikimpa hizi taarifa si ndio utammalizia kabisa.
Ah, usimwambie dada.
Sema mama mdogo, sasa hivi dada, kusema ukweli wa Mungu, yupo kwenye wakati mgumu sana. Yaani ana changamoto nyingi. Yule bibi yule kaja kumchukua yule pika kaondoka naye.
Kamchukua tena mjukuu wake.
Kamchukua mjukuu wake kaondoka naye.
Yule naye mama kivuruge. Yaani kaona akibaki yule mjukuu zile mali zote atazimiliki dada yako. Ndio changamoto ya maisha mwanangu.
Utafanyaje sasa? Sema nashukuru mamangu kuja kunisikiliza, Mungu akubariki.
Haya mwanangu, mimi naenda.
Haya, karibu, mimi hata sikusindikiza.
Haya, bye.
Haya, bye.
Yaani bora umekuja.
Niambie shoga yangu.
Shoga, nina changamoto.
Wewe tena ziishi.
Nawezaje kuisha ndugu wangu?
Ndo nishafika tena mama suluhisho hapa.
Changamoto iko kwa mkwe wangu, mamangu mkwe. Unamjua vizuri yule mama. Mamangu anamtaka mtoto wangu. Yaani mamangu mkwe anamtaka mjukuu wake.
Kwa hiyo wewe hilo unaliona jambo baya.
Sasa Sara, unaona la kawaida hiyo? Namjua mamangu mkwe kivuruge hatari. Mcharuko
Akavurugane na mjukuu wake, ukivuruge wake. Kwani wewe umeenda kumsusia huyo mtoto? Umeenda kumsusia? Sikamtaka mwenyewe, shida iko wapi?
Sala. Kwa sababu rafiki yangu sijui hujawahi kuzaa. Hivyo unajua uchungu wa mtoto wewe. Unajua kabisa pini jinsi nilivyompata mwanao. Leo hii nitokee tu nimpe mkwe wangu. Na wewe unajua A to Z mamangu mkwe kivuruge kivuruge hatari.
Ukivuruge wake hapo hapo, kumbuka kakulelea mume kakua, kakutaka wewe mkazaa mtoto. Ukivuruge wake huo atawavuruga wengine, lakini sio damu yake. Mpe mjukuu wake. Unamng'ang'ania mtoto wa nini sasa? Si umpe aende kwao.
Nitafikiria. Tuachane na hilo. Kuna lingine.
Haya, nipe hilo dada.
Ndugu wangu, nina changamoto ya pili.
Ipi?
Babangu kaja na jipya.
Ni familia yako kivipi?
Unajua baba amenitafutia mwanamume. Anahitaji niolewe. Si unaelewa? Kwa vile nimekaa muda mrefu hajalizika mwanae kukaa upweke. Kwa ameniambia inabidi niolewe na amenitafutia mwanamume. Kwa hiyo kaniambia juu chini inabidi nikubali kuolewa.
Nisikitike, jambo la heri shoga yangu, nisikitike kweli.
Shoga yangu, unaweza kutafutia mwanamume umri huo?
Mambo mazuri hayo inategemea. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi nikitafutiwa naolewa. Kwanza nishachoka maisha.
Shoga yangu, yaani uko upande wa baba. Kila kitu, hamna hata kitu ulichokipinga wewe. Kila kitu nakikubali.
Mtoto anamchukua na ndoa juu mama. Ha, pole sana.